Swali la mwisho, kati ya William Samoei Ruto na Gachagua mnapatia nani president? Nani huyo? Njoo, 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 njoo. Njoo.
Gachagua.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen, and hope you are doing well wherever you are. Guys, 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 ODM is still on trouble and ODM is crying each and every time. Who will help this great party of the party of ODM? Yesterday, you saw Tunataka Power akisema ya kwamba yeye hatawania kitu kikubwa, atataka tu kutetea kile kiti chake cha ubunge pale kwao na hana mambo mengi. Gladys Wanga hadi akawa shocked ni nini hasa mzee anasema. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like and to comment.
Vile sisi tunaendelea mbele, tunaendelea mbele na maringo, tunaendelea mbele na nguvu, tunaendelea mbele tukiongeza members wetu wawe wengi, kwa sababu tukiwa wengi na tukikaa kwa meza na wengine tutaongea na nguvu, lakini tukiwa wachache tukikaa kwa meza kuongea na wengine tutakuwa wanyonge. Mnataka chama yetu iwe mnyonge? Basi kama hamtaki chama chetu iwe mnyonge, ninawaomba msajili watu wengi waingie kwa chama, wasiwe ni supporters peke yao, wawe members wa party ambao wamesajiliwa. Wachukue kipande, wale vijana ambao wamefika 18 years wachukua vipande na waanze wachukue kura pia, kwa sababu mtu ambaye hana kura ni kama mwanamume ambaye hana ile kitu yake haina moto ya ku ile wananchi, hii kipande ndio chombo chetu ya kupiga vita ya kuchukua uongozi. Tunaendelea na mmenipatia mamlaka ya kuanzilisha mazungumzo. And this thing called zoning happens in every election. Even in the last election, we had zoning. That is why we lost Nairobi. Because our friends were saying, we leave Nairobi for them and they are leaving the presidency for us. But what they did not do is to give us their people. So I don't know, that zoning did not work, but it was there. It was all there, all over the country. We did it. So whoever is talking of zoning as if it is a new concept is deceiving us. It is something which will happen whether we like it or not. It will happen. That one will happen, and it is not an issue anyway. It is not an issue anyway. ODM, it is zoned because it is zoned only between UDA and ODM. That's where ODM is strong, like our area here, UDA will not field their candidates. But nominations within our party will be free and fair. So when we are talking of zoning, it is not zoning with Gachagua.
Chama ambayo kichwa yake iko Vanga huko Kwale na the tail iko huko Turkana Todonyang. Kichwa ingine iko huko Tana River na mkia iko huko Nyatike Wuoth Orumo. Na nimesikia wale watu ambao wanasema ati ODM imeingia katika broad-based government ikasahau mambo ya wananchi wa kawaida. Sisi tunataka kusema hivi, kama chama cha Chungwa tukiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga, tumepigania masilahi ya wananchi.
Tumekuwa kwa barabara, vijana wetu wameuawa siku zote, na hata saa hii tuko na shilingi bilioni 2 ambayo imewekwa katika National Human Rights Commission ya kufanya compensation kwa watu wetu ambao waliuawa, na hiyo ni mambo ambayo tunapigania mambo ya wananchi. Ile ambayo tumebadilisha ni tactics, tumebadilisha style ya kupigania wananchi wa Kenya. Saa hii tunajua tunasumbuka na ile mambo ya fuel hapa nchini na bei yake. Watu wanasema ODM kwa nini mmenyamaza? Hatujanyamaza. Sisi ndio tumetuma expert pale wazingatie na wazungumzie na waangalie mambo ya fuel. Na fuel ni mambo ya dunia nzima, lakini kwa sababu tunasukuma na hapa ndani tumeona rais ametangaza hata mwezi ujao fuel itarudi tena chini na shilingi 10 for diesel, na tutahakikisha ya kwamba tuko na fuel kila wakati. Na mimi nataka kushukuru vijana wetu hapa Dandora na kila mahali ambayo ODM iko na support. Juzi kuna wale watu wa makatili ambao waliamua ku-incite vijana wachome vitu za watu, waharibu mali za watu. Mimi nashukuru our supporters kwa sababu nyinyi mlikaa ndani ya nyumba zenu mkasema hiyo mambo itatuliwe na viongozi, na sisi ndio tumekuwa tukiambiwa ati sisi ndio tunaharibu mali, sisi ndio tunafanya nini. Sisi ndio sasa tuko ndani ya hapo broad based government na tunatengeneza mambo tukiwa hapo ndani. ODM power! Vijana power! Hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini? Hatuwezi kaa bila nini? Haya, mimi nataka niseme hivi, kuna wale ambao wanasema ati chama cha ODM tuende tuungane na watu ambao ni wa makabila, wa kabila, watu ambao wanataka watenganishe Kenya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya chuki. Sisi tumesema hatutaki hiyo njia. Sisi tutaungana na wale ambao wako na agenda, wale ambao wanaangalia vile vijana wetu wanaweza kupata kazi, wale ambao wanaangalia vile wamama wetu wanaweza pata pesa mfukoni mwao. Kwa hivyo wale ambao wanatungoja tuungane sijui na nani wa kabila, watu wa chuki, tunawaambia no. Tunawaambia aje? No. Tuko hapa ndani ya broad based. Wangapi wanasema tukae hapa ndani ya broad based government? Tutakaa hapo ndani ya broad based government, ndio tutashughulikia, ndio tutasonga nayo mbele. Kama viongozi wa chungwa, lazima niseme mambo ya kidnapping, mambo ya wizi wa watoto ambayo inaendelea hapa nchini. Tunataka our security agencies, tafadhali tuchunge watoto wetu. Watoto ndio our future. Na mambo ya femicide, mambo ya kuua kina mama, mambo ya kuua watu kwa sababu ya wale watu ambao wana support, hatuwezi kaa hivyo. Mtu akubaliwe asupport yule mtu anataka. Ukitaka kuchora mtu kwa tumbo yako, chora. Ukitaka kuchora kwa mkono wako, chora. Ukitaka kuchora kwa kichwa yako, ukitaka kuchora kwa mguu, chora. Hata kwa mapaja, chora. Mtu wako ambaye unamsupport, mchore mahali popote. Haiwezi kuwa ati kwa sababu una support mtu fulani unakuja kumwagiwa acid. Ni mbaya, si mbaya jamani? Atungwa, kuna wale ambao wanaeneza propaganda ati chama cha chungwa ati imekufa hapa Nairobi, ati imekufa hapa ati Dandora, ati imekufa hapa nchini. Chama cha chungwa kiko imara, na mimi nione wanachungwa, wanachungwa.
Okay, karibu na njoo tuendelee kusemezana na kuelimishana kwenye ulingo wa siasa wako MikeANN'S Commentary. Na ikiwa kwa hakika ni kunitazama kwa mara ya kwanza ama kukutana na hii video, naomba tu uweza kufanya vitu nani vitatu. Cha kwanza, uweza kulike video; cha pili, subscribe kwenye video; cha tatu, hata comment Chochote tu kwenye hii video. Jambo la kwanza nalo ama kwenye uchambuzi wetu wa ulingo huu wa siasa ni kwamba aliyekuwa ama aliyeshikilia kiti cha uongozi wa chama cha ODM ambaye ni Oburu Odinga, nduguye na Raila Amolo Odinga, apasua mbarika jana anaposema ya kwamba yeye kile ambacho ataweza kuania itakapofika mwaka 2027 ni kiti cha ubunge cha pale kwao, hicho ndicho ataweza kuwania, na akasema ya kwamba yeye hatahitaji mambo mengi. Na umemsikia kwa hizi siku ambazo zimepita akihitaji kwamba yeye anahitaji power na ni lazima awe kwa power na ni lazima awe running mate ama watoe running mate kwenye chama cha ODM. Na nikawa nimesema tu ya kwamba come rain come shine, William Ruto cannot, will not select a running mate in ODM party. Why? Because the population of ODM and when you see the difference between population of ODM and population of Mount Kenya, you will get that Mount Kenya is a high population. It has high population. So 100% is that William Samoei Ruto will choose running mate in Mount Kenya region, and that's why utaona kwamba Oburu Odinga ameshaangalia kwa darubini yake, ameona da, kwa hakika kitumbua kinatumbukia mchangani, na ndiposa akaanza kusema ya kwamba yeye ataweza kuania tu kiti chake cha member of parliament. Yes, is the one of member of parliament in Kenya, na ni kweli is the one of active members in that parliament, but the problem is that this broad based ndio ilileta shida a lot, na ikawa like no one will secure this party or no one needs to secure the party. But according to the waves venye zinaenda, mimi nilisema hapa, mtu akanipiga mawe kwa kucomment akisema ya kwamba ODM itakuwa broad based mpaka mwisho, but nasema hivi tena, narudia, wale ambao watabaki broad based ama kushabikia William Ruto watakuwa kwa wakati mgumu sana, hasa kuitisha viti vyao to be re-elected tena, kwa sababu watu hawatawachagua as quick as possible because wanajua ya kwamba kama mmetudhalimu, kama mmetuangamiza hivi na tukiwarejesha tena kwa mamlaka, si bado mtatuangamiza? So that is the question ambao Wakenya wanajiuliza. Then Gladys Wanga ameweza kumjibu akisema ya kwamba yeye kile ambacho wanahitaji kwenye chama cha ODM ni vitu viwili. Cha kwanza, wanataka wawe kwa serikali. Cha pili, kama cha kwanza kitafeli, cha pili wanataka wawe serikali. Sijui kama umenielewa. Cha kwanza wawe ndani ya serikali. Cha pili, kama cha kwanza hakitawezekana, cha pili kiwe hivi, au ndio serikali. Je, itawezekana vipi? Kama cha kwanza wao kuungana na serikali, ni kwa hakika huenda wakapewa viti tu vile vidogo vidogo, lakini kile kiti kikubwa, hivyo viti viwili vikubwa vya president na naibu wake, kwa hakika ni vigumu sana wao kupewa. Alafu na swala la pili ili la kusema ya kwamba wao ndio wawe serikali. So sahi tuseme tu for real, tuongee fact. Nani hasa anaweza simama kwenye chama cha ODM kuania kiti cha urais na asumbue William Ruto? Nani, nani, nani? Taja. Hakuna mtu hata mmoja. Na tukiangalia kwa Linda Mwananchi, nani anaweza simama na ahangaishe William Ruto? Yes, Edwin Sifuna na timu yake. Gladys Wanga kuna day alijikoroga. Alikuwa Kisumu kwa hafla, akauliza wakisimamisha William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, mnaweza chagua nani? I think umenipata. Akarudia the same question, wakisimamisha Rigathi Gachagua baina ya William Samoei Ruto, utachagua nani? Kuna youth ambaye ni Gen Z aliinua mkono. Kuna youth ambaye ni Gen Z aliinua mkono. Wanga akasema muache aje ili ajibu. Wanga was surprised. Jamaa alichukua mic Akiwa mkakamavu na mjasiri akasema yule ambaye tutapigia kura ni Rigathi Gachagua. Wanga aliisha akawa like ameshindwa ni nini hasa ataweza kukisema. So hiyo ndio unaona kwamba waves zinaenda vipi. So guys, ndipo utaona kila mtu anang'ang'ana upande wake. Watch the video, then I will come for more reaction, but remember to kusubscribe, kulike na pia comment. Shukran.